Okay, karibu sana na nikukumbushe tu usahau kusubscribe kwa kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification. Mara baada ya kusubscribe itafuata kengele nayo utabonyeza mara moja na utakuwa umetisha zaidi. Hebana, kocha mpya wa Simba Pablo Martinez, hebana, tunaweza kusema kwamba ni kocha ambaye amepokelewa vizuri sana na mashabiki wa klabu ya Simba. Hebana, alipotangazwa kuwa kocha mkuu wa Simba kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba, hebana, jamaa alikuwa na followers 11,000 pekee. Lakini mara baada ya masaa kama 10 kupita, hebana, ukiangalia kwenye Instagram ya jamaa kwa sasa na followers zaidi ya 32,000. Yani hapa ni masaa kama 8. Kwa hiyo ukiwa ni mmoja kati ya wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nafikiri utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Bana, kocha huyu tayari kuna watu ambao wameshaongezeka zaidi ya watu 20,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram ikiwa bado hajatua Bongo. Imagine kwamba kocha huyu ameshapata mapokezi makubwa namna gani kwenye kurasa za mitandao yake ya kijamii, ikiwa ni kama vile ishara nzuri kwa mashabiki wa Simba kuonesha kumpokea vizuri sana kocha huyu mwenye historia kubwa sana kwenye swala zima la ulimwengu wa soka. Bana, ni kocha ambaye ameshawahi kuifundisha Real Madrid akiwa kama kocha msaidizi, lakini pia ameshakuwa kocha mkuu wa vilabu kadha wa kadha vya Hispania ambavyo vinashiriki ligi kuu. Imagine kocha ambaye anaifundisha timu ambayo inacheza against Messi, Neymar na Suarez wakiwa kwenye form, alafu jamaa amesimama kama kocha mkuu wa timu pinzani alafu akafanya vizuri kwenye mechi. Ni kocha ambaye ni wa viwango vikubwa tunaweza kusema. Kwa hiyo big congratulations kwa klabu ya Simba Sport yenye makazi yake Msimbazi kwa kufanya kitu kikubwa kama hiki. Unajua ligi yetu ya Bongo imekuwa na makocha wale ambao tunafahamu kwamba ni makocha wa class ya juu kwa Afrika, lakini kidunia tukiwapeleka wanakuwa ni makocha wa kawaida. Lakini this time tumemchukua kocha mwenye class ya kidunia, tumemleta Bongo bana. Kwa hiyo this time Simba tutegemee wakifanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo tayari wameshayafanya kwenye klabu bingwa, lakini pia kwa sasa tunafahamu wao kwenye shirikisho, na hata hivyo target yao kubwa inaonekana kama vile wanataka kuchukua kombe la shirikisho. Hapa namaanisha CAF Confederation na ni cup ambalo ni kubwa kwa Afrika. Tukiongelea shirikisho ni klabu ni cup kubwa sana kwa hapa Afrika. Kwa hiyo Simba this time huenda wamedhamiria kulichukua kombe hilo. Una kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia kuhusiana na issue hii hapa? Drop comment yako kwenye comment section. Ndio sehemu pekee mimi na wewe tunaweza kushare ideas na issue zingine kama hizo. Lakini pia maoni yako kuhusu mapokezi ya kocha huyu mpya wa Simba ambaye watu wameshaonekana kumfurahia akiwa bado hajatua Bongo. Drop comment yako kwenye comment section, tutakomentisha zaidi na zaidi. Bye bye.